Mpendwa wangu popote pale ulipo, kulingana na makubaliano yetu vile tulivyokubaliana kuendelea maombi haya, leo ikiwa ni siku yetu ya 22, napenda kumshukuru Mungu ni kwa sababu nimeendelea kumwona Mungu kila wakati na ameendelea kuwa ni wa ajabu. Nilitangulia kusema kila siku ninaona jambo jipya. Na kumbuka hii inanisaidia, manake ukifanya kitu na uone kitu kisicho kawaida, inakupatia morali, inakupatia nguvu ya kuendelea, na unasikia ile muondoko wa kuendelea mbele, hakika unaendelea vizuri. Sijui kama mpendwa wangu uliwahi kwenda katika airport iwayo yoyote, iwe ni Mombasa Fort Reis Airport ama Kenyatta International Airport, na ukaona sasa ndege inataka kupaa, na wakati kila mmoja ameingia, pilot anaingia. Ndege hiyo pale huwa ina tabia ya kuguruma, na inaguruma, inaguruma, inaguruma mpaka zile gurudumu zinaanza kukosana na ile lami, na inaanza kuachilia, na mpaka unaona ile ndege inapaa. Ninataka kusema nini? Nataka kuhakikishia kwamba ili neno la Mungu unapoliona, Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania na Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Nataka nikwambie alphabet za Kiebrania. Ya kwanza huwa inaitwa Aleph, Beit, Gimel, Dalet, A, Vav, Zayin, Het, Ted, Yod, Kaf, Lamed, Mem, Nun, Samek, Ayin, Pe, Sade, Hof, Res, Shin, Shin, Tau. Biblia ya Kiebrania inakuanga na vitabu 22. Nataka nikwambie kila neno la Kiebrania linakuwa na maana yake. Na ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, unapolisoma neno hili la Mungu, ninakusihi uwe unatafuta Biblia nzuri, ambao hiyo Biblia sio hizi Biblia za kisasa ambaye unaona kama Biblia ingine inaitwa Living Bible. Baada ya Mungu anaposema mimi ni mwanzo na mwisho, Alpha Omega, Biblia hiyo huwa inakwambia mimi I am A and Z. Lakini Biblia ya Kiebrania ni zile Biblia ambazo hazijaweza kuondolewa hata kitu kimoja. Kwa hiyo ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu uendelee kujiweka katika hali ya kutafuta kujua Mungu from the original language. Na unapoendelea kumjua Mungu katika original language, sorry, kuna mambo ambaye utayakuta hakika katika hizi Biblia zingine haijanakili. Kwa sababu neno la Mungu tunaposema Aleph, hiyo ni kama inasimama A, na ina maana nyingi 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 huko ndani. So unaposoma Biblia ya Kiebrania utakuja kuta kwamba hizi tafsiri zingine tuko nazo ni tafsiri ambaye zinatupimia hewa. So kwa maono yangu na kwa maombi yangu ni kwamba Mungu akusaidie utrace neno la Mungu from the original language. Kuna vitu ambayo unavikuta katika Biblia na tunaitangwa the law of first mention. Hiyo kitu ilitajwa wapi kwanza, na ni kwa nini ilitajwa, ilitajwa kwa lugha gani? Na hiyo itafungua akili zako na hautaweza kuwa unachezea neno la Mungu. Yaani ukiona kama neno la Mungu unaleta, unaingiza maana zingine ambazo haziambatana neno la Mungu. Unaposoma Biblia ya Kiebrania, unapotrace neno la Mungu kutoka kwa Kigiriki, unakuwa unaleta direct report, ile kitu ambacho Mungu angependa kiwe. Mara nyingi unaweza tuma mtu ukamwambia nenda mahala fulani na umwambie mzee fulani ABCD, aende aongeze maneno yake. Na ndivyo unaona tafsiri zingine zimekuwa na shida. Umewahi kukutana na mtu, ukikutana na mtu akwambia kuna accident imefanyika mahala, lakini vile nimeona hiyo gari watu wamekufa, kulingana vile ameona. Sasa hiyo ni ripoti yake. Unakutana na Mungu mwingine anakuambia nilikuwa ndani ya hiyo gari lakini namshukuru Mungu sijaguzwa. So ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, katika kufunga huku tulipokubaliana, tumeona Mungu akitusaidia mambo mengi na tumeona Mungu akijifunua kwetu kwa njia za kiajabu. Hivyo mpendwa wangu, mtumishi wa Mungu, popote pale ulipo, makubaliano haya tuliyokubaliana kuendelea katika mfungo huu, ninaamini hii ni sauti ambaye imetoka mbinguni. Na endapo Mungu wetu anasema yeye ana udhalimu, akose kukulipa wema kwa ule uzuri umefanya.
Ninaamini katika mfungo huu Mungu atakusaidia na Mungu atakuwa pamoja nao. Na ninaamini popote pale ulipo, hii ikiwa ni siku ya 22, kuna mambo hakika isiyo ya kawaida itatendeka. Na tuombe. Shakata yamandolobo libozeke makayando labrihin lava yanda labo masakataka yanda librikom lava in lavaya bayada labaje overlaka zayada bedha shida Jehova in lavaita foyata shaila inkafolia Jehova bidha badha shaida in dhaka shaida bedha in sa shakadha shaida bintha hala lamozeke shida binta halaba shanda mendo labo kamozeketa kayanda lirabozeke maka ayanda laba libozeke yaboka beyada beida lamsa idha shiada laka zenda libri kamla vela lakiza bona shaida liba kamolovo lika masaka lebenda baburi elemenda. Mungu wa rehema, ninakusihi kwa rehema zote, mama yule, baba yule, mtumishi yule, mahali popote alipo, katika makubaliano haya ya siku 40, tenda kama Mungu, jidhihirishe ndani ya nyumba yake, jidhihirishe ndani ya watoto wake, jidhihirishe ndani ya kazi ya mikono yake, jidhihirishe mbele ya maadui wake. Likamazeke makatayando lamozeke makatakayandalaba rikamozeke makaboria ribrisimbrido labrikamla viria talava. Kama kuna roho iwayo yoyote inayepigana na baba yule na mama yule ndani ya mfungo huu, ninaikamata, ninaileta chini ya utii wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayojiinua kinyume cha elimu ya maombi ninaikamata na kuiyeyusha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hawa ni watu wako tuliyekubaliana kwa pamoja katika mfungo huu. Ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya, ninaomba ufahamu mpya, ninaomba ushindi mpya, wakakuone Mungu wa mbinguni. Isiwe ni mfungo wa kawaida jinsi watu wanapofunga na kujionyesha wamefunga. Bwana wangu na Mungu wangu, wale wote ambaye tuko na ndani ya mkubaliano huu, ninanena wema wako juu ya maisha yao, ninanena baraka zako juu ya maisha yao. Mungu wangu na Bwana wangu, wape kuelewa, wape ufahamu kile ulichokusudia kutenda ndani ya mfungo huu. Tenda ndani ya huduma zao, tenda ndani ya watoto wao, tenda ndani ya waume wao, tenda ndani ya kazi ya mikono yao, tenda ndani ya benki zao, tenda ndani ya fedha zao. Onekana Bwana wa mabwana, na ukampe kila mmoja kusimama na kusema hakika nimekuona, hakika nimekuona. Saidia mama yule, baba yule, kijana yule, wote Mungu wangu na Bwana wangu tuliyekubalia ndani ya mfungo huu, mpe kila moja kumaliza. Leo ikiwa ni siku yetu ya 22, Jehova Nisi, leo ikiwa ni siku yetu ya 22, Jehova Rafa, ponya njia zao, ponya mawazo yao. Lamozeke Jehova Rabrisan Livika, Ramozeke Jehova Rafa, bin Laveta Jehova Sabaho, Lakama Zeta Yanda Edonija, Libozeke Maka ya Mesaya, Puka Labo Zende Mahando Labakarianda. Pour down thy knowledge upon them, pour down thy wisdom upon them, grant them to know you are their God and their Father. They can never do anything without you. Lord of Lords and King of Kings, have your way in their homes, have your way in their children, have your way in their offices, have your way in their finances. Cause them to know you are their God and their Father. Hallelujah. Glory to Jesus, whole Lamb of God, Shandaba. Lebozeke Makatayanda, Lamb of God. Pukalamo Zanda Makataka Yalaba, for the honor and the glorification of your name. Lord of Lords and the King of Kings. Wherever they are, I totally cover them now. Precious with the blood of our Lord Jesus, and I declare them more than a conqueror. Once more, I declare them more than a conqueror. Oh, I declare them more than a conqueror. And what they do, my Father and my God, I pray that you grant them to emerge a winner for the honor and the glorification of your name. Hallelujah to the Lamb of God. Blessed be the name of the Lord. Worship and we adore you. In Jesus' name we pray and I believe. Shalom. Takutana.